Naam, mpenzi mtazamaji wa Africa TV, jambo na karibu tena katika kipindi chetu cha kilimo na ufugaji. Mpenzi mtazamaji wa Africa TV, ikiwa umetufuatilia vizuri katika vipindi vyetu tulivyopita, tulikuwa tunazungumzia swala zima la kilimo cha bila shaka kilimo cha bila kutumia udongo.
Bila kutumia udongo. Naam.
Ni kilimo cha bila kutumia udongo, ni kilimo ambacho tumekiona na bila shaka ni kilimo ambacho ni kilimo kipya, kama ambavyo mtaalamu wetu alisema kwamba ni kilimo ambacho bado kwa nchi zetu za Afrika ni kilimo kipya kidogo, na tumezungumzia masuala mengi na nukta yetu ambayo tulifika, je, ikiwa kilimo hichi utazima umeme ama switch itakuwa imezimwa, je, ni madhara gani ambayo yanatokea? Kama ambavyo unajua tulizungumza kwamba kilimo hichi kinategemea sana kutokana na swala la maji, msukumo wa maji, lakini pia swala la umeme. Bila shaka utajiunga nasi moja kwa moja hapa na ndugu yetu hapa, mtaalamu wetu yupo tayari kukuelezea katika hilo kutokana na swala zima la kilimo hichi. Nikwambie kwamba usiondoke kutoka mwanzo hadi mwisho wa kipindi hichi.
Shukran.
Karibu sana.
Ndio, kama alivyosema ndugu yangu mtangazaji, ndugu Ahmad, kwamba tulistop ama tulisimamia ni athara ipi itatokea kama tukiswitch off system yetu.
Naam.
Ama kwa haraka haraka labda mtu ajiulize kwa nini maji ya bahari ama maji ya mto hayabadilishi ladha yake?
Naam.
Yaani kesho leo, kesho kutwa ukienda tukiwa ni yale yale yani, lakini ukichukua maji ukahifadhi katika ndoo yatabadilika ladha yake. Lazima tujiulize kwa nini. Ama katika pointi nyingine nisiendi sana kwa maji ya underground water na haya maji ya kawaida ya bahari. Kwa nini maji ya underground water yana kiwango kikubwa cha chumvi kuliko maji ya bahari ama maji ya ziwa?
Maji ya bahari. Naam.
Lazima tujiulize, na jibu lake kwa haraka haraka ni kulingana na hii system hapa. Kama ukiswitch off system yetu hii hapa, yani ukiswitch off umeme ambao umeme una support nini movement ya water, ya maji, madhara yatatokea ambayo ni jibu sawa na maji ukitia katika ndoo na tofauti na maji katika mto. Maji ya mto yana move, yanajongea. Maji ya bahari yanajongea mawimbi nini, hayajatuama mahali pamoja, yana move. So kule kumove kwa maji kunasababisha maji yasipoteze sifa yake ama yasiharibike. Ni sawa na maji ya mto. Lakini maji ya ndoo umehifadhi mahali pamoja, yatashambuliwa na vimelea mbalimbali vya nini, wadudu ambao hayachanganyikani ama yakamove, ambao vimelea vile vitaweza kumiliki nini maji yale na kuzaliana, mfano mbu na wadudu wengine ambao wote kuzaliana kwake ama shughuli zao za wadudu hao katika maji yatasababisha maji yale kuharibu sifa yake ama kutoa harufu, na ndio ilivyo katika haya maji.
Naam. Naam.
Baada ya siku kama nilivyosema, hii ilikuwa ni experiment ya kwanza kabisa. Katika experiment ya kwanza mwaka jana niliswitch off nini umeme. Baada ya kuswitch off, baada ya siku tatu nilianza nini harufu ilianza
Kupata harufu ya maji.
kupata harufu. Pili, mizizi kaanza nini kuoza.
Kuoza, kuharibika.
Tatu, samaki wakadhoofika, yani kuna zile activities za samaki, yani kuchangamka kwa samaki wote anapita hivi anaenda hivi kukapooza.
Naam.
Katika nilivyo observe that kwamba lazima maji yawe yana move kila siku ili kuepusha kuoza, ambao kuoza kwa mizizi kama nilivyosema katika kipindi kilichopita kwamba maji yakituama na ule uchafu unakuwa umetuama.
Naam.
Japo uchafu utatuama katika movement ya maji, lakini kutuama kwake ama kusimama kwake utakuwa ni tofauti na ule movement ya maji. Maji yakimove huenda yakachukua na uchafu mwingine yakaenda, lakini yakituama na ule uchafu unakuwa umetuama, ambao mizizi utapata effect kubwa kuliko maji ambayo yana move.
Naam.
So samaki pia ammonium ilizidi, ambayo ndio sisi tunaenda kuelezea lengo la hii system.
Naam.
Kwa nini tutumie samaki tusitumie wanyama wengine?
Tusitumie nyama nyingine. Naam.
Mimi ni binadamu ama samaki ni mnyama na mimi ni binadamu. Tunahitaji carbon dioxide, tunahitaji oxygen katika hali ya upumuaji.
Naam. Naam.
Tunahitaji oxygen, wanyama wanahitaji, mimea inahitaji carbon dioxide.
Carbon dioxide
Tunabadilishana. Wao carbon dioxide ni hewa safi kwa nini? Kwa mimea.
kwa mimea ni hewa chafu.
Si carbon dioxide ni hewa chafu. Oxygen ni hewa safi, tunahitaji oxygen kama hewa safi.
Lakini wanyama inatoa mimea inatoa carbon dioxide kama hewa chafu, I mean oxygen kama hewa chafu. So katika system yetu hii hapa, tunapomtia samaki katika nini, katika bwawa ama katika pipa hili hapa, sisi samaki yule pale atapumua, anapumua samaki ni mnyama, akipumua anatoa carbon dioxide kama hewa chafu.
Naam. Anatoa carbon dioxide. Naam.
Pia samaki anatoa ile waste product.
Naam.
Ile waste product pia ni uchafu kwa samaki ambao ikizidi inakuwa ina ammonia mkubwa.
Naam.
Uchafu ule pale carbon dioxide na ile waste product ya samaki unasafirishwa na pampu yetu ya maji, inakuja paka katika nini, system, ambayo katika system yetu ama katika pipe zetu kuna miche, mimea, ambayo mimea inahitaji carbon dioxide na ammonium kwa ajili ya ukuaji, inatoa oksijeni kama hewa chafu, upumuaji ule pale, ambao ikipumua oksijeni, maji haya pale yanasafirisha ile oksijeni yanarudi katika nini, bwawa la samaki.
Naam. Bwawa la samaki.
Si umenielewa hiyo system?
Naam, tumefahamu.
Kwa hiyo maji siku zote yanakuwa yana nini, yanazunguka pa.
Naam.
Samaki anatoa ammonium, anaproduce ammonium and carbon dioxide inaitwa katika system, katika pipe.
Naam, inaletwa kwenye system, kwenye pipe.
Pipe kuna mimea ina absorb ama inapumua ama inahitaji carbon dioxide ambayo ni waste product ya nini, ya samaki, ambao mmea baada ya kupumua anatoa nini, anatoa oxygen kama waste product yake, ambao inakuwa ni beneficial kwa nini, kwa samaki, ambao ile oxygen inarudi katika bwawa ama katika pipa la samaki, tofauti na ufugaji wa samaki kama tulivyoeleza katika vipindi vilivyopita, cha kutegemeana, symbiosis agriculture inategemeana.
Kuna mimea. Naam. Ya samaki. Naam. Inarudi kwenye bwawa la samaki. Kwa hiyo ni kilimo cha kutegemeana. Naam. Naam.
So kuna faida ya hiki kilimo kama tunavyoona hii hapa. Katika moja ya faida ya kilimo hiki hapa, faida ya kwanza, inatumia eneo ndogo sana kama tunavyoona hii hapa. Katika ardhi tuna vitundu 10 hapa, tuna mashimo 10 ambao tukiweka katika ardhi itachukua nafasi mita, hii ni mita 1.5, itachukua nafasi mita 1.5.
Naam.
Lakini katika hiki kilimo tumebebanisha nini, hizi pipe
Naam.
kutoka hapa mpaka hapa ni sentimita 50 ama sentimita 60 takriban. Kutoka hapa mpaka kule, hii hapa ni mita 2, hii hapa ni mita 1.5. Kwa urefu ama eneo letu la sentimita 50 kwa mita 2, kwa sentimita 2000 ama mita 2, tuna uwezo kupanda miche yetu zaidi ya 120 ambayo ni hii hapa.
Naam.
Ni kieneo kidogo tumepanda miche mingi ama tumepanda mimea mingi, na hiyo ndio lengo na ama lengo kuu la hiki kilimo.
Sawa sawa.
Ni kwa mfano kuna kilimo kinaitwa urban agriculture, kilimo cha mijini. Kuna sasa hivi kuna tatizo la watu wengi kuhamia mijini.
Kuhamia mijini.
Watu wanaacha mashamba, tunaelekea, na waswahili wanasema ukitaka mali upate shambani, ukitaka mali upate shambani.
Uende mjini. Naam. Ufuate shambani.
Lakini sasa hivi tunatoka shambani tunaelekea mjini.
Tunaenda mjini.
So katika mjini, watu wanaishi mjini, mtu anaweza kuwa na balkoni yake ndogo tu. Nakumbuka hata practical yangu ama experiment yangu ya kwanza ya hydroponic fodder nilifeli mara 6.
Naam.
Nilikuja kufaulu nipo katika balcony, nilipanda katika balcony, nilifeli katika kitalu. Mara kwanza nilifeli, ndege walikula mbegu, sisimizi wakavamia nini yangu ile pale. So nilifeli zaidi ya mara 6. Nilikuja kupanda katika balcony ya hostel room ambayo nilikuwa naishi.
Naam.
Kuna balcony. Nikasema ngoja nijaribu katika balcony hii hapa. Nilipopanda, sababu ni makani nadhifu, mpasafi, kuna kivuli na jua kidogo, yaani kuna utaratibu mzuri. Mwisho wa siku nilifaulu.
Naam.
Nika observe kwamba kilimo ni usafi. Huwezi kulima kama hakuna usafi.
Kama hamna usafi.
So ni balcony lakini nikapanda vitu. So na hii hapa pia unaweza kupitia katika balcony yako. Instead of ya kupanda nini maua, mwisho wa siku huyali unakaa unaangalia. Unaweza kupanda hii hapa ikawa ni ua pia na chakula.
Naam.
Sababu hapa ukitia hata katika varanda yako unaweza kutia hapa watu ikawavutia watu yani.
Watu wakadhania kwamba ni bustani. Asante sana ndugu yetu Nurdin. Na mpenzi mtazamaji wa Africa TV, tunaenda kwenye mapumziko mafupi, halafu tutarudi na kuomba usiondoke.